Na mtazamaji, ni saa 2 kwenye alama. Karibu katika taarifa ambazo tumeweza kukuandalia siku ya leo, ikiwa ni tarehe 5 mwezi Julai mwaka 2024. Karibu, langu jina ni Brian Ikologoli. Na mtazamaji, kabla hatujaanza taarifa zetu za leo, itakuwa ni vyema tuanze na swali la siku ambalo tumeuliza. Je, unahisi kwamba baadhi ya wabunge kukataa pendekezo la nyongeza ya mishahara kutoka kwa SRC ni propaganda ama ni mwamko mpya? Je, unahisi kwamba baadhi ya wabunge kukataa pendekezo la mishahara kutoka kwa SRC ni propaganda ama ni mwamko mpya? Zidi kutuma jumbe zako kupitia kwenye ukurasa wetu wa kijamii wa Facebook at TVMagharibi, nami hapa nitakuwa nazisoma. Na mtazamaji, kwenye taarifa yetu ambayo inatufungulia awamu ni kwamba Rais William Ruto ametangaza kubuni jopo la kutathmini deni la taifa. Akihutubia wanahabari kwenye majengo ya Ikulu, Rais Ruto pia amesema bajeti ya kitaifa ina upungufu wa shilingi bilioni 346 na serikali yake itapunguza bajeti hiyo kwa shilingi bilioni 117. Mwanahabari wetu Tim Monoko na taarifa hiyo kwa kina.
Kwenye hotuba yake kwa taifa katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto anasema jopo hilo litafanya kazi na kutoa ripoti yake kwa muda wa miezi 3.
This statement to highlight the actions taken in response to the overwhelming public feedback in the recent days and to fulfill my commitment to continuously and effectively listen to the people of Kenya and to underscore my intention to always take public contributions in good faith, applying them to enrich policy making, governance, and government programs. Public debt is and continues to be a major point of engagement and conversation in Kenya. I have today appointed an independent task force to carry out a comprehensive forensic audit of our public debt.
Kwenye hotuba hiyo, Rais Ruto aidha ametaja kuwa umri wa kustaafu kwa maafisa wa serikali ni zaidi ya miaka 60, huku pia akitangaza kusitisha kwa muda wa wadhifa wa katibu mawaziri.
Is a life too many.
Rais Ruto aidha anasema baada ya kufutilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024, serikali yake itapunguza bajeti ya shilingi bilioni 117. Wakati huo huo, amesema kwamba hakuna afisa yoyote wa serikali atakayeruhusiwa kushiriki kwenye hafla za harambee zinazoendeshwa hasa makanisani.
No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward. The Attorney General is hereby directed to prepare and submit legislation to this effect and develop a mechanism for structured and transparent contributions for public, charitable, and philanthropic purposes.
Nikiripotia runinga ya Magharibi jioni, mimi ni Tim Mnoko.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi amesema ujenzi wa taasisi za kiufundi ya Magemo utaendelea, akionya wale wanaopinga mradi huo akisema ni adui wa wananchi. Hapa mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza baada ya kutoa hundi ya basari kwa zaidi ya wanafunzi 110 wa shule ya msingi ya St. Teresa Special School mjini Webuye, Wanyonyi amesema taasisi hiyo itakuwa ya manufaa kwa wananchi na kusisitiza kuwa kesi zinazowasilishwa mahakamani hazitasitisha mradi huo.
Tumeanza ujenzi wa TTI yetu ya Webuye East kule Magemo. So the doubting Thomases, nataka kuomba wa visit Magemo na waone ya kwamba TTI inajengwa. Hata wakitaka kwenda kotini waende, and we will meet them in court because we have made all the requirements, all the guidelines ambazo walisema tufanye, and that's why contractor amechukua site and we are going to build a TTI, a modern TTI hapa Webuye.
Mbunge huyo hata hivyo amewahakikishia wakazi wa eneo hilo kwamba anaenda kuimarisha miundo msingi katika shule za eneo hilo ili kuimarisha viwango vya elimu ili kuwawezesha hasa wanafunzi walio na mahitaji muhimu kujiunga na vyuo vikuu.
Ambao wako na talent wanabaki hapa Webuye. Hata hii St. Teresa hapo mbele nikishamaliza education block, pia tutawatafutia van.
Ili watoto wetu anytime wanataka kufanya extracurricular activities wako na means of transport. Na pia beyond that tunataka kuona ya kwamba our schools ziko na necessary infrastructure kuona ya kwamba wanafunzi wetu wako na environment ambayo iko conducive waweze kusoma. So wale ambao wanapinga ati tusijenge sijui magorofa, tusunue mabasi, I want to tell them we have no apology.
Kauli ya mbunge huyo imetiliwa mkazo na mwalimu mkuu wa shule hiyo ya St. Teresa's Festus Manganyu aliyewataka wazazi kuwajibika katika malezi ya wanafunzi wao kwa kuwatembelea shuleni na kuwalipia karo, ikizingatiwa kuwa wanafunzi hao wana mahitaji maalum.
Wako na watoto ambao wako tu huku nje, wawalete shule kwa sababu kuna sehemu yao ambayo wanaweza kuja wakaweze kupata maarifa ambayo itawasaidia katika maisha yao ya kila siku. Tunaomba pia wazazi wakaweze kutembelea shule. Kuna wengi ambao wameleta watoto wao shuleni lakini hawasaidii, hawashughulikii. Kwa hiyo wakija kwa shule tutaongea na administration ili tuwape nafasi njia ya kusaidiana nao vile wanaweza kukubali kusaidiana.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.
Na kwingineko ni kwamba muungano wa watetezi wa haki za kibinadamu umedai kuwa haki za kimsingi za kibinadamu zilikiuka katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Wakizungumza na wanahabari hii leo, wanaharakati hao wametaka maafisa wa polisi kuwajibishwa kunradhi kwa kutumia nguvu kupita kiasi katika maandamano yaliyosababisha mauaji ya watu takriban 41, majeruhi na wengine 361 na zaidi ya watu 600 kutiwa mbaroni.
The protesters and their supporters have not only been targeted on the streets, but also through clandestine abductions, enforced disappearances, incommunicado detention, and in most cases, subsequent release without being brought before the court of law.
This situation is compounded by an entrenched culture of impunity where blatant constitutional and human rights violations are rarely met with accountability or meaningful remedies for affected victims.
We further call on the Independent Policing Oversight Authority and the Director of Public Prosecutions to take the following immediate action. First, to fast-track investigations and initiate prosecutions against individuals who are liable for the unlawful use of excessive force and lethal weapons that have led to deaths, injuries, abductions, and enforced disappearances, amongst other violations and crimes.
We call on the Minister for Interior, that is Professor Kindiki, Inspector General of Police, Japhet Koome, Director of Criminal Investigation, Ms. Bwana Igonga, Director of National Intelligence Service, Bwana Haji, to initiate the following immediate measures. Cease surveillance, threat and intimidation of human rights defenders and civil society actors. 3, provide adequate security measures to counter the infiltration of criminal elements and facilitate the exercise of the right to peaceful protest by all citizens who may wish to participate in the commemoration of Sabasaba demonstrations on Sunday, 7th July 2024.
Na katika kaunti ya Kakamega ni kwamba viongozi wa kidini katika kaunti hiyo wamependekeza kuangazia upya katiba ya Kenya, wakidai kuwa matakwa mengi ya Gen Z yamo kwenye katiba na basi kuwa vigumu kwa rais kuyazingatia bila kwenda kinyume cha katiba. Mwanahabari wetu Dan Ndunde ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Muungano wa viongozi wa kidini wa Mumbo Region Clergy Association wakihutubia wanahabari mjini Kakamega wameitaka serikali kuzingatia kubadili baadhi ya vipengee kwenye katiba ambavyo huenda vinafinya ama vinamfinya Mkenya wa kawaida.
As a church, we fully support the demands you are raising, but some are enshrined in the constitution of the country, such as to remove the office of women count rep, among others. We hereby advise the government to revisit the constitution for amendment to enable citizens include in what they think is better for this country.
Public participation to be done up to what level to enable everyone participate by giving their views. As concerns selection of religious leaders to join those 100 delegates in dialogue committee with the president, there should be regional balance of clergy, not just from Nairobi.
Aidha, wameitaka serikali kuwaachilia wote waliokamatwa kwa maandamano ya Gen Z kando na kugharamia matibabu ya waliojeruhiwa katika jitihada za kuleta uwiano nchini.
We appeal to the state to free those arrested during maandamano demonstration or time. We are aware some of them did violate the law, but let them be forgiven and be warned not to repeat that again. This is for the sake of our country's peace and unity.
Some of the things that were done were not good. They violated the law. But as a church, we want to request for forgiveness to all of them that did that, and let the government step in to support them and pay those medical bills so that those children can come out. Some of them are students. They're supposed to be in school and they cannot afford that.
Na kwenye suala la siasa kanisani, wanapendekeza kuwapa wanasiasa fursa ya kuhudhuria ibada kama Wakenya wengine, ila kuzuia hotuba za kisiasa madhabahuni.
Lies to people. Let someone in the church service or funeral service be recognized as one of our leaders with us, but not have speech in the pulpit.
We are preaching unity, we are preaching love, we are preaching the word of God. So that's why we are saying that even if they came to church, they are coming to worship God. They're coming to be with us, but not to come and are given a platform. It should not be a platform where they can come and begin to call one another's names and fight one another.
All politicians are Kenyans. The clergy are Kenyans. The president and even the youth, all of them are Kenyans. So whenever Kenyans are meeting together in the church or whatever in the field, we are all Kenyans and we need one another.
Haya yanajiri wakati Rais wa nchi William Ruto akikutana na vijana wa Gen Z kwenye mtandao kujadili masuala tata ambao vijana hao wanateta hayajakuwa vema. Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.
Naam, shukran sana Dan Ndunde kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, nikisonga mbele ni kwamba asilimia 45 ya watoto wanaenda shuleni katika kaunti ya Busia wanapitia dhuluma ya ajira kwa watoto, huku umaskini katika kaunti hiyo ukichangia watoto hao kujiingiza kwenye ajira hizo za kukosa kwenda shuleni, kulingana na utafiti uliofanywa na shirika moja lisilo la kiserikali la kutetea haki za watoto kutoka Uholanzi kupitia mkurugenzi wake wa humu nchini Evans Munga. Kaunti ya Busia ni mojawapo ya kaunti ambazo asilimia kubwa ya watoto wanakabiliwa na hali ya ajira ya watoto.
Kupata elimu ya kutosha kuhusiana na masuala haya. Jambo ambalo tunataka kuwahimiza ni ya kwamba tutatumia ujuzi na mafunzo ambayo tumepokea kuweza kusaidia katika kupigana na vita dhidi ya dhuluma za watoto na pengine masuala ya child labor na masuala mengine.
Unapata watoto wachanga wanazurura kwa ma streets, wanauza vitu, wame drop out of school, wengine wanapata mimba za mapema. So ningependa sana kuwaonya wazazi, sisi kama serikali tutawachukulia hatua kali sana. Hatutaki kuona watoto wanarandaranda, wanawekwa katika ajira za mapema, na pia wazazi wametulia tu pale nyumbani. So wazazi ambao wanaachilia watoto wao waingie kwa ma streets, wameacha mashule.
Indexed level for poverty for Busia is at 83%. So you find that that's one of the push factor that makes children to be in child labor. There are other issues like neglect.
Tunataka tuchukue hatua kwamba watoto hawajatolewa mashule, watoto hawajaekwa mahali kwa kufanya kazi ambazo wanaajiriwa. Na pia tunataka kuelimisha jamii kwa jumla, tuwaambie kwamba kuna sheria ya watoto ambayo inaitwa Children Act ya mwaka wa 2022 na imeeleza vizuri sana kwamba watoto wanafaa wakuwe shule.
Na mtazamaji, kwenye taarifa inayoambatana na masuala ya elimu ni kwamba washikadau wa elimu katika kaunti ya Bungoma wameanzisha mchakato wa kutaka kurejelea sheria ya elimu ya mwaka 2025 ili kufanikisha masomo ya chekechea, hasa wakati huu ambapo mfumo wa elimu umebadilishwa. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Bungoma, Claire Nyako, ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wakizungumza baada ya warsha ya siku moja iliyowaleta pamoja washikadau mbalimbali katika kaunti ya Bungoma, wamesema kuwa ni wakati mwafaka kubadilisha sheria hiyo, kwani taifa sasa limezamia mfumo mpya wa CBC.
Discussion here and engagement with all the stakeholders that have been mentioned by the director here for education and vocational training to see to it that we assist the county government of Bungoma, the department, to come up with a legal framework that is going to ensure that it performs its functions of pre-primary in a manner that's going to guarantee quality education to learners at the pre-primary level. So all those challenges that have been there, probably finances or resources being channeled to non-devolved functions, like the issue of bursaries and scholarships, being there to be able to facilitate learning for learners in secondary schools is not among the functions of the devolved government. We have a legislation that only speaks to the functions of the devolved functions, that is PP1 and PP2 at year 4 and year 5. Secondly, we have seen in the Act that it is in conflict with the Senate ECD Act of 2022.
Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Bungoma, Eunice Mbwenya, amesema kuwa baadhi ya sheria ambazo washikadau hao wanataka zibadilishwe ni ile ya masomo ya chekechea mwaka 2024, afya na lishe bora kwa watoto na ile ya vyuo vya anuai.
Of Education and Vocational Training, the County Government of Bungoma. Today we are gathered here on our third day looking at the policy frameworks in the Department of Education and Vocational Training. We are happy that Save the Children, together with Bungoma County Child Rights Network, that have facilitated our being here to look at the policies that we had drafted, look at the acts that have been in place from 2015, and see where we are following the current trends in education. So far, the curriculum in education has changed. Currently, we have CBC in pre-primary education and CBET in vocational training. So we took it upon ourselves to see what we can do to our current policies and legal frameworks to align to the current trends in education.
Hata hivyo, wamesikitikia pakubwa kutokana na serikali ya kaunti ya Bungoma kwa kuelekeza fedha zote za uajiri wa elimu wa chekechea kwa miradi mingine, ilhali idara ya elimu ina upungufu wake.
Kama mashirika yasiyo ya kiserikali tunapeana changamoto kwa serikali na pia county assembly yetu kwamba kuwe na allocation za kutosha hasa kwa elimu ya chekechea. Utapata kwamba kuna pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kwa kuweza kuajiri walimu wa ECDE, lakini wakati wa supplementary pesa hizo ziliweza kupeanwa kwa majukumu mengine. Hiyo ilikuwa ni kinyume cha sheria kwa sababu tuna upungufu mkubwa sana wa walimu wa chekechea.
Nikiarifia runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.
Naam, shukran sana Claire Nyako kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Bungoma. Na mtazamaji, taarifa yake Claire Nyako inanipa fursa ya kuingia mapumziko, nitarejea na taarifa zaidi. Kwa hivyo usiende mbali, ili nikwambie kwamba zidi kucheza Lotto ili uwe mshindi. Kucheza ni rahisi, unatuma shilingi 50 hadi unatuma kati ya shilingi 50 hadi 2000 kwenye paybill 777000 account name sasa, nawe utakuwa mshindi wetu. Asilimia 40 52 kunradhi hutumika kwenye Lotto Foundation ili kusaidia wale wasiojiweza. Usiende mbali, maana yake nikirejea narejea na kusoma jumbe zenyu.
Changamka, cheza Lotto.
It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. Siyo ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777 000. Andika neno kama account number.
sasa
Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde sasa. Raundi hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Assalamu alaikum. Siku ya leo tuko katika kaunti ya Kwale. Takriban watu 800 leo watapokea usaidizi wetu kwa hisani ya Lotto Foundation. Kwa hivyo ambatana na mimi siku ya leo tuone hali vipi.
Iko mbaya sana baba, iko mbaya hali, iko mbaya, iko mbaya, njaa tu.
Tunashukuru kwa grupu ya Tuliani Kayamba.
Nashukuru kupata msaada kidogo, unaweza kunisaidia kidogo.
Wazidi na imani hiyo hiyo.
Asante sana kwa Lotto, manake imebadilisha maisha, imetugusia maisha yetu, na leo tunalala watu tofauti.
Na mbona nashukuru na Mungu akubarikieni.
As long as we go with that theme that ukicheza kila mtu ni mshindi, we'll also continue to support.
Kwanza nawafurahikia sana, nataka tena wakija wanikumbuke mimi mzee wao, mzee wao.
Thank you for your help. Together, we are changing lives.